Mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao wanaipenda sana Simba, mechi nyingi sana Simba lazima wawepo. KISUGU, wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, goli linafungwa na Jean Othos Baleke.
Yes kaka.
Upokeaje matokeo haya?
Matokeo mazuri mazuri sana hakuwahi kutokea kwa kipindi kirefu, kwa sababu kumfunga bingwa mtetezi si kazi ndogo brother. Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi Afrika nzima. Wydad Casablanca ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika ukiachia Al Ahly. Unakuja Wydad Casablanca. Unapomfunga Wydad Casablanca, mwana Simba Sports, mwanachama, mshabiki, tembea kifua mbele. Leo Afrika imesimama kwa kuangalia bingwa mtetezi nini anafanya, lakini matokeo majibu aliyopata Simba Sports ameendeleza uwamba wake katika mabingwa katika bara la Afrika. Nimesema mwaka 2003 alikuja Zamalek ya Misri, amekufa katika uwanja wa Uhuru. Mwaka 2000 na something amekuja Al Ahly akiwa bingwa mtetezi, akiwa klabu bora barani Afrika, amekufa. Amekuja Wydad Casablanca, amekufa. Lakini tunamwambia Wydad Casablanca si kufa tu, dhamira ya Simba, nia ya Simba, mipango ya Simba kwenda kuhakikisha tunamtoa Wydad Casablanca katika jiji lao la Morocco. Na naamini kwenye football inawezekana, kwa sababu kwamba tuko vizuri, psychology tuko vizuri, wachezaji wako sawa sawa, mashabiki tuko sawa sawa, management ya Simba chini ya Jemedari Salum Abdalla Try Again iko sawa sawa, chini ya mwenyekiti Mangungu tuko sawa sawa. Brother, nawaambia mbele ya kamera zenu mtakuwa mashahidi, tutakwenda kuwapokea Simba Sports Club wakirudi kutoka Morocco, wakirudi na ushindi na kumtupa nje Wydad Casablanca, na Simba anatinga nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tulobaki kama mashabiki, dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ndani ya Wydad Casablanca.
Approaching mlioingia nayo hii leo kwa Mkapa imeweza kuwazawadia bao 1-0 na hapa ni nyumbani. Unadhani ni wasawa kurudia approach hii hii mkienda ugenini?
Nimekuwa muumini sana wa kuheshimu taaluma. Kwenda kumjibia Robertinho itakuwa si jambo jema.
Of course.
Mimi mshabiki wa Simba, kazi yangu ni dua na sala na kuja katika uwanja kwa Mkapa kusupport timu. Jambo la approaching ya mwalimu, yeye mwalimu ndo atajua nini afanye. Lakini namwamini sana Robertinho. Swali lako limenikumbusha wakati Robertinho akiwa Vipers anakwenda kucheza na TP Mazembe. Alishinda goli moja katika uwanja ule wa St Mary's nchini Uganda. Waandishi kama nyinyi walimhoji, wengine walimkebehi, lakini alisema na kwenda Kongo kwenda kumtoa TP Mazembe. Alitoka kutoka. Kwa hiyo ukiniambia swala la game approach, nimsifie mwalimu, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndio maana viongozi wa klabu ya Simba wakaona kwamba anastahili kupewa dhamana kuiongoza Simba. Naamini mpaka sasa hivi kila mwana Simba ameapprove jahazi linalokwenda chini ya mwalimu Robertinho linakwenda vizuri na linakwenda sawa sawa.
Kwa kuongoza kwa goli 1-0, unadhani mna nafasi ya kusonga hatua nusu finali au kwa sababu mnacheza na bingwa mtetezi mmeridhika chote kinachotokea?
No doubt. No doubt. Dhamira ya Simba nimesema na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad Casablanca. Swala la kumfunga kwanza ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kwenda kumtoa. Nimeeleweka vizuri? Hatua ya kwanza ni kumfunga. Wydad amefungwa katika uwanja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unaingia katika historia kubwa kwamba katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika hivi sasa. Nawaambia tu waandishi, nendeni mkaangalie rekodi sawa sawa za kafu, ni kiwanja kigumu. Tuliwaambia Wydad Casablanca mara nyingi na kwa ngumu sana kutoka katika uwanja Benjamin Mkapa, hawakutoka. Kwa hiyo niwaambie tu swala la ushindi hakuna mdogo. Nimesema kuna rekodi ya mwaka 2003, wakati huo tunakwenda na Juma Kaseja, tunakwenda na kina Ramadhani Waso, tunakwenda na kina Said Swedi Skadi, tunakwenda na kina Victor Costa na Mpoka Nyumba, tunakwenda na kina Christopher Alex Masawe, tunakwenda na kina Yusuf Macho Muso. Tulikwenda kumuoa bingwa mtetezi braza ndani ya Misri, aliondoka. Kwa hiyo mipango za mila na nia ya Simba kwenda kumtoa Wydad. Waandishi tushirikiane. Niwapongeze sana vijana wangu, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri sana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanajifanya maregand, wanakwenda kukurudisheni nyuma. Msijaribu kurudi nyuma, songeni mbele, kwa sababu ni viungo muhimu. Nendeni mkawaambie wana Simba, Simba ameshinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba anakwenda kumtoa Wydad Casablanca. Ndio hivyo. Sisi tumecheza na mabingwa wa Afrika, na hii tunatengeneza rekodi nzuri, na hii tunatengeneza sifa nzuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawaambia tu wa Tanzania, nawakumbusha wa Tanzania, huyu ni mara ya tatu bingwa Afrika anakuja kwenye nchi, ni mara ya tatu mfululizo. 2003 amekuja Zamalek ya Misri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekufa hajafa?
Amekuja Al Ahly wa moto akitoka kucheza vilabu bingwa vya dunia, anatokea Brazil ndani ya siku 10 brother, anatua International Airport Mwalimu Nyerere, anakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alitoka. Leo bingwa Afrika Wydad katoka. Tunakwenda kumtoa Wydad Casablanca nyumbani kwao.
Bwana KISUGU, niseme asante, tubakishe maneno. Una nini la kuambia wananchi ambao wao kesho nao wana shughuli pale nchini Nigeria?
Sina la kuambia zaidi ya kuambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Dua siku zote jiombe mwenyewe, usitarajie mtu akuombea. Swala siku zote jiswalie mwenyewe, usitarajie mtu kufanyaje? Kukuswalia. Wapambane na hali yao. Lakini
Kwa upande wako wewe, labda unadhani mchezo ulikuwa wa aina gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwa maana ya kwamba hii ni robo finali ya CAF Champions League. CAF Champions League hii ni timu 8 tu pekee kwenye bara la Afrika miongoni mwa timu zaidi ya 500 inawezekana ambazo ni mwanachama wa mashirikisho haya na baadaye kupata hiyo hadhi ya kuwa na CAF au hata zaidi ya 1000, kwa sababu kama kuna ligi Tanzania hapa mpaka daraja la pili la tatu huko mabingwa mikoa wote wanafahamika. Kwa hiyo wanapatikana wale 8 tu. Kwa hiyo ukiniuliza ulikuwa ni mchezo wa aina gani, nitakwambia ulikuwa ni mchezo bora na mchezo mzuri kwa sababu ulikuwa unahusisha A-list team kwenye bara.
Unadhani Simba waliweza kuwa wini wapi Casablanca?
Walikuwa bora kwenye nidhamu ya mchezo. Nidhamu kwenye kujilinda, nidhamu kwenye kushambulia. Utegemei kwamba unaweza ukapata nafasi nyingi kwenye wapinzani aina ya Raja Casablanca ambao ni top notch, tunasema hivyo, ni best performer na huyu ana crown ya kuwa bingwa wa Afrika kwenye season iliyopita. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba utapata nafasi nyingi sana, though zilipatikana na wakuweza kucapitalize kwenye baadhi, lakini hiyo moja ambayo aliweza kuicapitalize Jean Baleke unamsifu kwa sababu hawezi kuwa bora, yani hatuwezi kusema we sio bora kama unaweza kuishake defense ya bingwa wa bara. Yes.
Unadhani mtaji waliopata hii leo Simba goli moja itakuwa chachu ya kuendelea kusonga hatua zinazofuata?
Huu ni mtaji na huu ni ushindi, lakini kwenye mechi ya pili hakutakuwa na ushindi, kutakuwa na means ya kuvuka. Hiyo ni task ya mwalimu na kunyanyua vichwa vya wachezaji. Atajua ni namna gani anatengeneza mpango. Though tunasema ni ngumu, lakini wanasemaga siku zote ili yani milima ipo kwa ajili ya kupandwa. Yani mlima huu ni mrefu, ni mgumu, ni mzito, lakini uko pale kwa ajili ya kupandwa. Na football kwa sababu ya kuwa football na kupendwa na watu wengi ni kwa sababu ya kutoa matokeo yanayofurahisha na kushangaza kwenye wakati ambao wewe udhani kwamba ndivyo ambavyo inatakiwa. Kwa sasa Simba wana faida, hatuwezi kuacha kusema, lakini hatuwezi kuacha kusema tena kwamba mechi ni ngumu kwa sababu wana timu bora wanayoenda kukutana nayo na timu ambayo inaamini kwa kuwa nyumbani kwao ni nafasi ya wao pia kupindua hiki ambacho wamekutana na hapo. Kwa hiyo kwenye zoni yake Simba ameweza kufanikiwa, tunasifu hicho, ushindi umepatikana. Namna ya kuvuka kwenye mchezo wa pili, nadhani sasa hapo ni jambo lingine ambalo anapaswa kujiandaa nacho. Mtaji tayari anao, namna ya kulinda mwalimu ashaona.